Tunaanza inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ibadihi jad badahum bilfadl wa lahu alayhim aad آلاؤه عليهم سائغة ما خفي منها أعظم مما هو باد في فضله يتقلبون فهو عليهم ما بين طريف وتلاد. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ما مر تال بذكر قوم هود عاد. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، tulisimama jana katika Surat Fatir aya ya 14 tulimalizia. Kwa hivyo leo hiyo tunaanza aya ya 15, na aya ya 15 yaliyokuwemo ndani yake ni kuonesha ile tofauti baina ya muumbaji na kilichoumbwa, tofauti kubwa iliyokuwepo. Baada ya kwamba Mwenyezi Mungu ametuelezea uwezo wake na rehema zake na fadhila zake na ilmu yake na vipi binadamu alivyomkirimu kwa kumpa kila alichompa, kwa sababu binadamu hawezi chochote ila apewe tu, apewe dhaifu kwa kila njia. Halafu baadaye binadamu huyu kwa upumbavu wake anamwacha yule aliyemuumba na kumpa kila alichompa, akaenda kutafuta miungu mingine. Akasema Mwenyezi Mungu katika aya 13, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Mnawapa sifa za uungu na kuabudu, na ilhali hata ule ugozi wa nini wa koko tende hawamiliki. Milki ya Mwenyezi Mungu, anaabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na akasema kuambia katika aya 14, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hata mkiwaomba hawasikii chochote hao, hawana uwezo wa kusikia. Walau samiu, na hata angelikuwa anaweza kusikia, mastajabu lakum, hawezi kukufanyieni wala kukusaidieni jambo lolote. Wacha hivyo tu. Wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama wataruka huko wakanushe yote mlikuwa mkiyafanya, mkiwaabudu, wasema la, hakuwa kutuabudu. Wakija kicheza tu, wakisimama mbele yetu wakifanya upumbavu wao na ujinga wao. Ama sisi tunaabudiwa, kwa sisi wa kuabudiwa, wa kuabudiwa ni wewe ya Rab, subhanak, subhanaka uliotakasika. Kwa hivyo watapinga, watajitoa kabisa. Wala yunabbiuka mithlu khabir. Tumesimama hapa jana kwamba hakuna anayeweza kukupasha habari kwa vilivyo hasa na kwa ukamilifu kama mwenyewe khabir, wa huwa Allah. Allah khabirun, ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latif al-khabir. Asijue na yeye ndiye aliyeumba. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua ya siri na yaliyofichika zaidi kuliko siri. Yaliyofichika zaidi kuliko siri, yani hayajawa bado siri, yatakuwa baadaye siku za mbele. Basi Mwenyezi Mungu anajua yote haya. Ala ya'lam, aliyeumba kitu asijue. Binadamu akitengeneza chochote kile kitu anakuelezea undani wake na nje wake, kila kitu. Akiunda kitu alafu anakuwekea kitabu katalogi, anakuambia fuata katalogi hii ama utaharibu mashine yako. Anakupa instructions na directions na tahadhiri pia, warning. Ukija ukifanya hivi utalipua, ukifanya mashine haikubali kuzima na kuwasha kwa hapo, usifanye nini, usitie moto kadha, au sio? Akaunda yeye, anakijua vilivyo na anakupa habari zake zote. Kwa hivyo asijue alikumba binadamu, anajua kila kitu chako, na ndio kwa maana akakuletea katalogi ufuate, wa huwa al-Quran al-Karim. Katalogi yako kuifuata Quran Karim ndio hidayah yako, njia yako. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, yeye ndo atakayekuambia kila kitu chenye maslaha na wewe, hata ukikiona wewe kinyume na hivyo, kwa sababu wewe dhaifu, wewe hujui kitu.
Ngojea akwambie aliyekuumba anajua maslaha yako. Subhanak ya Rabb. Wala yunabbiuka mithlu, wala hakuna anaweza kukwambia mfano wa khabir mwenye Allah. Hakuna kiumbe chochote kile hakiwezi kukuelekeza, kwa sababu mtu wa mwanzo anayetokeza kutaka kukuelekeza akajifanyia anajua sana shetani. Anasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sijashuhudisha tazama kunaumba mbingu na ardhi sasa hivi tazameni, wala nilivyoumba nafsi zao sijashuhudisha. Nani hao mashetani? Watakuambia nini kwamba kimeundwa nini kwanza, alafu nini binadamu alikuwa sijui kwanza kama kima sijui kama apes, alafu baadaye akadevelop aka nini. Nimemshuhudisha mimi, yeye kazaliwa juzi miaka 100, 170, 180, anakuambia yaliyopita milioni ya miaka nyuma. Kaona wapi? Kwa hoja gani? Allah kwa msikize mwenyewe anasema kwamba kullukum min adam wa adam min turab. Kwa hivyo ma ashhadtum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, wala kuumbwa kwa wenyewe. Sitaambia njoni sasa hivi nakuumbeni, tazameni namna gani ninavyokuumbeni, hata wajui namna gani nilivyoumba. Wama kuntum muttakhidh almudhillina adhuda, sio mimi wa kuchukua hawa wapotezi wenye kupoteza watu nikawachukua kama ndio wasaidizi wangu, abadan. Subhanahu wa ta'ala yuko peke yake. Wahdaniyatullah, quwwatullah, azamatullah, qudratullah, izzatullah, haimanatullah, qahrullah, sifa zake zote hizo Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna atakayekueleza kila kitu kama ipasavyo kama mwenyewe khabir subhanahu wa ta'ala. Na ndio kwa maana ikaja aya 15, ya ayuha nnas, anidaa lilkull, si kwa waumini tu, kwa kila mmoja. Ya ayuha nnasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika ala Allahi biaziz. Sijui kama tuweza kusoma hizo zote tatu, acha tuiye mwanzo kwanza. Aya 15 inasema ya ayuha nnas, enyi watu, enyi binadamu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi ndio wenye haja, mafakiri kwa Mwenyezi Mungu, yani wenye haja. Mafakiri yote asili yake kwa na haja, muhtaji, au sio? Yaftaqir na jambo hana kwa hivyo mahrumun min shay, anakuwa yaftaqir. Kwa hivyo bihaja ila hadha shay, anakitaji humu alfuqara. Kwa hivyo unaposema kinyume cha fuqara au faqir, wallahu huwa alghani, kama kwamba alfaqir kinyume chake alghani, Alfaqir kinyume chake nini? Alghani. Kwa hivyo kwa inavyotumika hivi sasa, wallahu huwa alghaniyu alhamid, qaul alghani inavyotumika ni sahibu almal. Huyu mtu ghani, yani mtu tajiri, mtu tajiri. Na kuna neno thari, thari ni mtu mwenye mali hasa, lakini lina maarufu zaidi ghani, kwa sababu sahibu almal. Oh, ukisema hadha rajul ghani, yani nini? Ana mamali kweli kweli, mamilioni kwa mamilioni ya mapesa nayo. Walfaqir inavyotumika hasa mahrumu min almal, kanyimwa mali, hana chochote, kwa hivyo muhtaji. وهو الأصل، أصل الفقير، الفقر هو nini? Aliftiqar walihtiyaj, kwa unahitajia, mwenye haja liai shay, sio kwamba ni mali tu. Aliftiqar walihtiyaji ila ai shay.
Chochote kile. Ana mali lakini kitu fulani anahitajia. Kwa hiyo faqiru li fi hadha shay. Kwa hivyo hiyo ndio maana faqiru li kadha, faqiru li kadha, nini anahitajia kitu, almuhtaju li ayi shay an ayi shay. Lakini alghani bimaana alasl ni kwamba sisi tunatumia kwamba nini, mwenye kujitosheleza kwa kila kitu. Tunaposoma aya kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, innal insana, hakika binadamu kwa sifa za ubinadamu, ubinadamu uliokuwa nao, kama ubinadamu ule haujapambwa kwa imani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi siku zote al-insana na kwa ujumla wake, ayuha nnas antumul fuqara, huyu insan huyu la inna na la taukid ala taukid, kutia nguvu juu kutia nguvu, kwamba siku zote binadamu la yatgha, hufanya tughyan, hufanya jeuri, hufanya dhulma, an raahu istaghna, anapojiona nafsi yake kwamba nini, amejitosheleza. Istighna, kitu kikubwa kilichokuwa mstari wa mbele katika istighna ni kuwa na mali. Mali hiyo tunanunua chochote unachotaka. Sitaki kuwazima la spana kwake wala skurubu kwake wala panga wala sufuria wala chochote, kwa sababu ana mustaghni navyo vya Mungu. Ana ghani, naweza kununua changu kama kile. Kila kitu anategemea kwa. Basi ndo kaona hivyo, ndo basi ndo peke yake nini. Hebu akiumwa ana gari na mwenzake jirani ana gari, anataka kupeleka hospitali mbio, taabani akawa hiwe lazima utakuta jambo ambalo yule hana mwenzio alikuwa fakiri akanacho kabora yeye pale ghaniyo na huyu mustaghni, huyu anakuwa fakiru li hadhi. Sheikh Sharawi mara moja anasema usimwone mtu fakiri, lakini kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kamboresha kuliko yule tajiri. Atakuja tajiri na gari yake asimame pale, haya njoo fulani, kuna pipe moja nyumbani imeharibika, twende kanitengezee. Anamtizama yule, ambaye mimi na kazi yako sasa hivi, njoo baada ya nusu saa nichukue. Sijauri. Kana mimi nitakupa kiasi kadha mara tano sita, ndio, lakini kazi muhimu, usubiri basi dakika 10, lazima mtie adabu. Alafu baadaye anakaa nipeleke tena, unasubiri mpaka anamaliza kazi amrejesha kwa yule kwa fakiru li hadha shay, au sio? Na huyu ghani. Ndio Mwenyezi Mungu anajalia hali kama hivi ili watu nini, huyu awe bora katika hichi, huyu awe bora katika hichi, ili wapate nini, ili yatakhadha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili nini, hadha yaskhar, Mwenyezi Mungu yusakhir hadha ar-rajul li hadha ar-rajul wa hadha li hadhalika, ili nini, ili watu waweze kusaidiana, mwenye hichi ampe huyu na mwenye hichi ampe yule. Subhanallah, ili nini, pawepo nini, pawepo nini, msaada baina watu na mapenzi baina watu na ulfa wa nini, rabita iwe nini, kamba inayozuia nzito sana, hasa wakiwa na mwenendo wa kidini wa huwa Islam ndio unaoongoza katika mambo haya, basi unakuwa umma uliobarikika kabisa katika watu. Ayuha nas antum alfuqara ila Allah, antum alfuqara ila Allah wallahu huwa alghani alhamid. Sifa mbili zimetajwa hapa, alghina walhamd. Alghani na alhali ndio nini, mwenye kujitosha kila kitu. Hadha huwa nini inaitwa samadiyatullah, samad mkwasi. Qul huwa Allahu ahad, Allahu as-samad. As-samad bimaana nini? Aliyetoshelezeka na akakamilika, wala hana upungufu wala hana kuhitaji jambo, wala kila kitu kwake kimekamilika. As-samad. Na kauli hii hawezi kutumika kwa yote kiumbe chochote ila Allah bas. Wa huwa al-ghani, al-ghani. Fa amma al-insanu, anasema kule فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Ata, taqa, ametoa, amemcha Mwenyezi Mungu, akaamini Uislamu, akafata wema huu, asio tutamfanyia njia nyepesi, aone raha katika ibada zake katika. Wa amma man bakhila, aina ya pili sasa, aliyefanya ubakhili, wastaghna, akajiona amejitosheleza, kuona kwake rai yake, au sio? Istaghna nini? Mimi na mali na majumba na watumwa na sijui nini na mashamba na nini. Istaghna wakadhaba bilhusna. Kwa hivyo Hamtaki Mwenyezi Mungu, yeye anaona kila kitu. Wakati anapokuwa na siha yake na mali yake na kila kitu chake na miliki, akajiona yeye bora kuliko wengine. Istaghna, hii inaitwa istaghna. Istaghna maana yake ni msh ghani, istaghna bas, kajifanya kama kwamba kajitosheleza. Kesho kesho kutwa atakuwa hana mali kabisa, au sio? Akiwa mgonjwa atatafuta kuna daktari, hal min raq, yuko yote anaweza kuja kumponesha. Subhanallah, istaghna kwa sababu ya ubakhili wake na kujiona yeye anacho kila kitu, hataki msaada wa mtu mwingine. Bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna, lakini yeye fasanuyasiruhu, pia tutamsahilishia njia nyepesi, lakini lilusra, njia ya kumpeleka motoni, waliyadhu billah. Wa khuliqa linsanu dhaifa, sio? Mwenyezi Mungu amekuumbeni min dhafin, sio thumma ba'da dhafin quwwa, kakuanzisheni kwa udhaifu, changa na ya tumbo la mama mpaka umetoka mchanga, unahitajia baba na mama kukutizama na ndugu na nini, mpaka unaanza kuwa kidogo kidogo katika hatari mbalimbali unapita, unakuokoa, au sio? Usije ukaanguka katika shimo, usije ukafanya, au sio? Na yote haya dhaifu, dhaifu kwa kila aina dhaifu. Antum alfuqara ila Allah. Kwa hivyo alfaqr ila Allah walghina, ghina rabbani, utajiri, bali si utajiri, kujitosheleza kwa kila kitu kwa Allah kunastahiki alhamd, kushukuru. Huwa alhamid, mwenye kushukuriwa, kwa sababu ghina alinsan, mtu atakuwa tajiri, ana mali, ana kila kitu, lakini kwa starehe zake peke yake, wala hajali maskini wa jirani yake, wala hajali tabu anayopata wengineo, wala hajali chochote utajiri wake, wala yashuru bidhalika, wala hisi. Huyu mtu ghani bimaana alghina, kwamba na mali, lakini alghina maa alhamd, alghani alhamid wallah huwa alghani bihaq. Alghani bimaana mkwasi, anajitosheleza, bali kwa kuwa yeye hahitaji kwa mtu yote, lakini kwa rehema zake na fadhila zake anapenda kuwafanya watu wengine wakamiliki kwa haja zao zitimie kwa kuwapa, mpaka wahisi kwamba wawe bila huyu hatuwezi kuishi. Kwa hivyo bighina Rabb unasababisha wengine kustafidi, kupata faida, wakatekelezewa yale ambayo wanayokosa hawana muhtaji ilayhi, wakapewa penye kuhitajia. Kwa hivyo huyu ndio anastahili alhamd, wa huwa alghani alhamid, wa huwa alghani alhamid. Wa alayhi istahaqa minhum alhamd, ili kwa Mwenyezi Mungu anapowapa vitu kwa ghina ya Allah, kwa kuwapa wenye kuhitaji, anastahiki alhamdu minhum. Kwa hiyo alhamid, huwa alghani alhamid. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha dua nzuri sana kutoka kwa Anas ibn Malik, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bibi Fatma, ma yamna'uki an tasma'i ma usiki bihi, kitu gani kitakuzuia usisikilize? Yani kwa nini husikilizi? Bimaana kwa nini usikie haya nataka kukuhusia, kunasihi, au takuli au seme, idha asbahti wa idha amsaiti, ukiamka na ukitaka kulala useme nini? Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya hayy ya qayyum, ewe ulikuwa hai, ewe mwenye kusimamia mambo yako yote, vitu vyote ulivyoviumba, qayyumu samawati wal ard, qayyum kulli shay, yaqumu bi kulli hadhihi al-a'mal wal af'al. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qayyum huwa al-hayy al-qayyum. Allahu la ilaha illa hu al-hayy al-qayyum. Hayyun la yamut. Na siku zote tunaambiwa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Ukitawakkal kwa mtu mwenye kufa, akifa khalas, upate kitu kwake, au si? Lakini al-hayy alladhi la yamut, halafu wacha kwa uhai wake mwanasimamia kila kitu. Kila kitu alichokiumba lazima akipe haki yake alichokiwekea kwa ajili nimekiumba, lazima nikipe kinachohitajia, na ndio kwa maana akastahiki alhamd ya hayyu ya qayyum. Katika sifa mbili sana mbili muhimu sana za Mwenyezi Mungu, min sifati llah, ambazo zinamfanya binadamu lazima amwabudu Mola wake, kwa sababu huwa alhayy wa huwa alqayyum. Alikupa uhai kwa sababu huwa alhayy wa daim, akakupa hai kwa kuja duniani mpaka akakuondoa, na muda wote akakutekelezea kila kitu. Qayyum ya mbingu na ardhi na jua na mwezi na nini, akavisakhir, akavipa amri vimtekelezee binadamu. Yastahiq alhamd wala la? Yastahiki kuhimidiwa, naam. Na ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kwa rehema zako ndio nini nategemea msaada wako. Astaghith yatlubu alghaith, anataka nini? Kuokolewa na jambo analohitajia, eh? Umuokoe, unipe msaada wako. Ighatha bimaana nini? Kusaidia kwenye shida kubwa uliokuwa nayo, eh? Birahmatika astaghith, yani nakuhitajia msaada wako katika kila jambo. Akasema aslih li sha'ni kulli, nitengezee sha'ni, jambo langu lote katika maisha yangu, natoka kuzaliwa kwangu na katika maisha yangu mpaka kufa kwangu. Aslih li sha'ni kullahu, kila kitu nitengezee. Kullu sha'n, kila jambo. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku basi Mwenyezi Mungu anafanya mambo kadha kadha, anawatuma malaika wafanye hivi, anamuondoa huyu duniani, anamleta huyu duniani, anampa huyu riziki, anampa huyu fakiri, anampa huyu tajiri, kila kitu katika ulimwengu huu, katika viumbe vyake. Sisi tunazungumza kwa upande wa binadamu kwa sababu vingine hatuyajui, au sio? Lakini kila yaumin huwa Allah fi sha'n, katika mambo yake anatekeleza. Subhanallah, aslih li sha'ni kullah, sha'ni yangu mimi nini ya Rab? Uniongoze, unilinde, unipe siha, unifanye nikuabudu, unitekelezee mambo unahitajia katika kula kwangu na siha yangu na watoto wangu na elimu yangu, au sio? Halafu yote hayo baadaye unichukue kwa husni khatima, halafu unipe nuru kaburini, halafu ukinifufua unipeleke katika pepo zako nistarehe kwa baraka zako na rehema zako na fadhila. Ndio shani kullu. Kitu gani kingine binadamu kinachokuwa muhimu kwake? Hebu niambie. Ni lazima zuri, nipe watoto wazuri, nipe riziki, au sio? Shani kullu, kila unachokifikiria wewe binadamu unakitajia, unamwomba Mwenyezi Mungu. Huwa al-ghani. Aslih li shani kullahu. Natizama basi dua inatuambia nini? Wala takilni ila nafsi, usiniache nikajitegemea nafsi yangu. Mimi nimetawakal kwako tu na kutegemea wewe tu, usiniache nijitegemee nafsi yangu. Wala takilni ila nafsi tarfat ain, tarfat ain, hata kufumba na kufumbua. Naam, hata sehemu ndogo, fraction ya sekunde, usiniache peke yangu. Subhanallah, katika adhamu al-ad'iya, katika dua zilizokuwa muhimu, kama tunaweza tuhifadhi dua, jamani, tuhifadhini, Itafuteni muandike, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain. Na ila takilni imechanganya yote yaliyoanza juu. Kama utahifadhi kipande hiki, ya Rab, la takilni ila nafsi tarfat ain, kikamate kipande hicho, alafu baadaye utachukua na mbele, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain. A'zam al-ad'iya hii inatadhaman ndani ya dua hii unapata tahqiq al-ubudiyya, tahqiq al-ubudiyya lillah, unahakikisha kwamba wewe fi'lan unamwabudu Allah kwa sababu unamtegemea katika kila kitu, wa huwa ibada. Hiyo ndio ibada yenyewe. Shani kullahu, kila kitu changu, kama nilivyoeleza, kila kitu.
Nyumba yangu, ahli yangu, jirani yangu, rafiki zangu, kazi yangu, masomo yangu, nafsi yangu, moyo wangu, siha yangu, tasarufat zangu zote, kufikiri kwangu, ibada zangu, kila kitu changu, chochote unachokifikiria una mahitaji yako. Kwa hivyo hapa, wala tatrukni tarfat ain, naam, kwa udhaifu wangu, lidhafi wa ajzi, siwezi kufanya chochote ila msaada wako. Nipe nguvu za kufanya hivyo na unielekeze. Waman istaana billahi aana, man istaana billah aana, anayetaka msaada kwa Allah basi Allah msaidie, basi ud'uni basi astajib lakum. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, iyyaka bas, sio nasta'inu bika, iyyaka, kwako wewe tu, hakuna mwingine. Naam. Tazama Mwenyezi Mungu namna gani hajamwacha mtume wake peke yake, kila wakati alikuwa anamwelekeza. Ndio hii wala takilni ila nafsi tarfat ain, kamwambia nini Mwenyezi Mungu? Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, leo ingelikuwa kukuthibitisha kwa imani na kukuelekeza katika kila jambo, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim, ulikuwa tayari tena unataka kupotea, kuwasikiliza, kuwaendekeza na kufuata baadhi ya mambo unakwambia, unatanazal na baadhi ya mambo na makufar, ulikuwa unaanza kubadilika badilika kidogo kidogo, eh? Kana yuridu an yatanazal li ba'dhi al-ashya wa yaf'alu baadhi alladhi kan saaluhu fi'luhu, walimuomba basi tufanye hivi, kama alivyokuja akamwambia basi tuabudu Mungu wako mwaka na Mungu wetu mwaka nini na menga, basi fanye basi, wacha watumwa wasisali, tusali sisi kwanza, bali sio nini wanaanza kutoa shuruti zao ili nini waamini, hata katika njia za kubabaisha tu, na hataki. Naam, fanazat aya hadha na iliposhuka aya laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila, najua huwezi kutoka moja kwa moja, kijapo kidogo, basi wacha niwaelekeze niwasikilize, basi niwape japo point hiyo, labda haitoharibu kitu katika dini yangu. La, Mwenyezi Mungu hataki hivyo kabisa. Hapo hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la takilni ila nafsi tarfat ain, basi niache tena, unasema hata sekunde ndogo. Unajua, yaridu ala alqalbi albashar fi lahdhatin wahida, yanayompitikia katika moyo wa mtu katika sekunde ndogo tu ile, khawatir chungu zima, ideas chungu zima, afkar chungu zima zinapita, nyingine hata huwezi kuzielezea, zilizokuwa mbovu na zilizokuwa nzuri, sekunde ndogo tu. Na ugomvi ndani ya khawatir hizi, idea hizi, siraat na vita. Kuna mapenzi au sio, kuna huzuni, kuna dhiki, kuna maumivu, kuna furaha, kuna kila kitu. Ma yakhturu fi qalbi bashar lifikra. Ala fikra nini, Sheikh Sha'rawi tafsiri yake anasema khawatiru al-imaniya, ya ma yakhturu fi qalbihi fi balihi fi imani, yale mambo anayoona yeye katika imani yake, yani ni kitu khatira, ni kitu kidogo tu katika imani kubwa. Sasa mimi sijapata chochote na kuelezea yote katika tafsiri yangu, ila tuone tu katika elimu kubwa hii khawatir yangu bas, ma yakhturu fi bali wa fi aqli, bas fikra zangu ndogo nyepesi, inshallah ziwe zinakwenda sambamba na yale aliyokusudia Mwenyezi Mungu katika kutueleza katika Qur'ani yake. Kwa hivyo khawatiru imania ya Sheikh Sha'rawi ndio tafsiri yake. Kwa hivyo ma yakhtur fi bali insani, mambo mangapi inaweza kakuja hapo, acha nichupe hapa niruke, ningekuwa naweza kuruka kama yule ndege kama ningekuwa naweza kuruka toka juu mpaka chini, ghorofa 20 huko juu mfano, kenda kama tu nikafanya mengi yanapita, lakini unaweza kutekeleza. Akili yako ile kwa njema inafuta ile kile kilichokuwa kibaya, kamata kisu kampiga na kamchoma nikamua yanakuja, hata unaweza kutekeleza. Khawatir huwezi kucontrol fikra. Tizama, subhanallah, binadamu dhaifu, udhaifu wake kamuonesha Mwenyezi Mungu mambo kadha kadha anayoona, na wakati huo hawezi kuyafanya mambo yanayopita katika akili yake. Subhanallah, binadamu yote kuonesha adhamatullah Kwa hivyo wanaposema Mwenyezi Mungu, ya nas antum alfuqara, al-ta'rif hii definite article alif lam hii alfuqara, yani ukitazama vitu vyote vile vyenye kuhitajia, basi wewe binadamu mwenye kuhitajia zaidi kuliko kiumbe chochote kingine. Alfuqara, ukisema al kabir akbar, al akbar, the biggest, kubwa kubwa zaidi, al akbar, kilichokuwa kubwa kuliko vyote. Alfuqara ila Allah, alfuqara, kama kwamba binadamu huwa adhaf makhluq katika wujdani yote, katika kuwepo kwa ulimwengu wote, adhaf makhluq. Naam, adhaf makhluq fi'lan, kwa sababu binadamu umepewa majukumu chungu zima na huwezi kuyatekeleza. Subhanallah, huwa adhaf wala si adhaf? Naam, subhanallah. Binadamu, alinsan yaftaqir fi batni ummi, katika tumbo lake amtegemea Mwenyezi Mungu. Hata mama hawezi kumtegemea, wala hajui anakula nini mama, anajua tumbo tunakuwa kidogo kidogo. Anazaliwa, anamhitajia kila kitu, anakuja zake duniani, anaishi, anahitajia istiqama na sirati mustaqima, aonyeshwe hidaya, anahitajia rehma za Mwenyezi Mungu na kila kitu cha Mwenyezi Mungu. Kuna binadamu yote anaweza kufikiria jambo lolote ambao hawezi kumhitajia Mwenyezi Mungu? Iko afikiri mtu ataona kwamba nini alfuqara, bimaana alfuqara, si katika chakula chake, si katika kinywaji chake, si katika kuvuta pumzi, si katika kwenda huku na huku, sio katika siha yake, si katika moyo kupiga. Tena akiweka mkono kwenye moyo akaona napiga, hata pale pale namjia, akisimama hii ndio sipo tena mimi nishawaga, au si anaondoa mbio mkono au achi pale pale, maana mshtua hivyo kweli. Kipande cha nyama hichi chuma kinaoza, kinafanya kutu baada ya miaka 20 25 kinavunjika vunjika kama biskuti, au sio? Sasa kipande cha nyama na chuma kipi kizito zaidi? Lakini nakupeleka miaka 70, 80, 90. Weka mkono wako tazame unaopiga. Kitu gani unachopiga kisichopumzika kabisa? 24 hours, every second, every dharabati zote, daqat qalb. Nakwenda toke wewe kuna tumbo la miezi 4 tu ikishapita katika tumbo la mamako, anashuka malaika na kupulizia roho. Basi roho hili inafanya kazi, haisiti, haichoki, haitaki kujaza fuel, petroli au nini, inaendelea. Kipande cha nyama kidogo, nusu kilo au ngapi? Sema hebu ndio unachokitegemea binadamu, jeuri zako zote, hicho kipande hichi kikisita tu pop, basi. Hebu tazama jamani, si binadamu dhaifu jamani. Alfuqara ila Allah fuqara, subhanallah. Katika dakika qalb, katika kusikia kwake na kuona kwake, katika meno yake, tumbo lake, ulimi wake, nywele zake, kulala kwake, kuamka kwake, harakati zake, sakanati zake, kupumzika, kwenda nini, mambo unakumbana nayo, aishe kitu gani katika hiki anta ghair muhtaji ila Allah? Hakuna, hakuna. Kwa hivyo vitu vyote hivi anakupa Mwenyezi Mungu, vyote anakupa. Antum alfuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema wallahu alghani wa antum alfuqara. Kama unatazama aya ya mwisho ya 38 sio ngapi katika surat Muhammad, aya ya mwisho kabisa surat Muhammad, hiyo kataja tena hayo, wallahu alghani wa antum alfuqara, wallahu alghani wa antum alfuqara. Halafu akasema baadaye wa in tatawallaw, kama mtakanganyia mtapinga na kukataa na kugeuza nyuso zenu na mkakufuru, yastabdil qauman ghayrakum, atabadilisha qaum ghairi nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, wala atakuwa mfano wenu. Aya mwisho surat Muhammad, hatakuwa mfano wenu. Na hapa anasema antum fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid in yasha yudhhibkum wa yati bi khalqin jadid, kama akitaka atakuondosheni kabisa, wayati bi khalqin jadid, itaelezea kesho insha Allah, alete nini khalq, maumbile mengine. Wama huwa ala Allah biaziz, wala si kubwa la kipande kinataka maelezo kesho pia insha Allah. Kwa hivyo biidhnillah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba sisi si chochote, ghina ghina Allah, na ghina ya Mwenyezi Mungu yastahiki alhamd. Na Mwenyezi Mungu amesema Katika ayat kadha wa kadha tukisoma katika Qur'ani kuonesha ukwasi wa Mwenyezi Mungu na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala, utazikuta aya wa rabbuka al-ghani dhur rahma, wa rabbuka al-ghani dhur rahma, na mwenye rehma, in yasha yudhhibkum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, akitaka atakuondosheni alete nyuma yenu baada yenu nyinyi yeyote anayemtaka, kama anshaakum min dhurriyati qaumin akharin, kama akaweza kukuleteni tena kwa dhuria nyingine, kwa kaumu ya watu wengine kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ya nas antum fuqara ila Allah wallahu al-ghaniyyul hamid. Subhanallah. Wa qala Musa, aya nyingine, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, kama nyinyi mtakufuru na walioko katika ardhi wote, fa inna Allaha la ghaniyyun hamid, wala hataki yastaghni ankum, wala hahitaji chochote kwenu nyinyi. Qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqiran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Alladhi inda ilmu min alkitab, mimi nitakuletea kiti cha Bilqis hapa hapa, hata hufumbi na kufumbua. Alivyoona limetulia mbele yake pale, akasema nini? Hii fadhili rabbi, kutoka fadhili rabbi, hadha min fadhili rabbi liyabluwani. Siku zote sisi tunaandika kwenye maduka yetu, si wapi, hadha min fadhili rabbi, ndio hadha min fadhili rabbi. Na huku unakula riba, unanyang'anya, unadhulumu. Sema liyabluwani, mbona ikataa? Ili anitie katika mtihani. Hii fadhila zake na masuala 5000 ndani yake au zaidi. Liyabluwani ashkuru am akfur, nitashukuru nitekeleze kwa njia anayotaka Mwenyezi Mungu, au nitakufuru, nitadhulumu, nitanyang'anya. Haya muhimu. Waman kafara, anayekufuru akakanusha amri za Mwenyezi Mungu fa inna Allaha fa inna rabbi ghaniyun karim. Waman jahada fa innama yujahidu nafsi inna Allaha laghaniyun 'anil alamin. Anayejitahidi na kujahidi kwa nafsi yake na kila kitu ajue kwamba Allah laghaniyun 'anil alamin, Mwenyezi Mungu ghani ani ulimwengu wote. Ndio kwa maana hata katika sura al-Baqara tunasoma nini? Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Maneno mazuri na maghfira, kusameheana bora kuliko hata mtu anampa kitu pesa alafu ana maudhi juu ya maudhi kwa maneno yake, kwa sababu nipe juu, sitaki tena baada leo silipi. Kwa nini? Kwa sababu Allahu ghaniyun halim. Ghina Allah atakupa pengine, na hilmu Allah, upole wake pia muhimu sana. Kwa hivyo subhanallah, tasita hapa leo inatosha, tuendelee kesho biidhnillah. Hadha wallahu alam.